Dar es Salaam, EastAfricaRadio. Tupo kwenye fungu wa butu, kuna vitu ambavyo tunavitizama. Tumeanza dashboard side mirror kulia na kushoto, wakati safari ikiendelea vizuri zaidi pasipokuwa na shaka yote. Niambie.
Safi, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Ndio.
Jumatatu ndio hii, mchaka mchaka mwendo ngiri, mambo yanakimbia.
Ya.
Ya, na sisi tunakwenda.
Ndio, na tunashukuru Mungu leo mgeni wetu amekwisha fika. Omari Kilwanda. Wakili Omari Kilwanda.
Naam.
Habari za jioni.
Habari za jioni salama, labda nyie.
Za masiku bwana.
Mungu anasaidia. Za masiku Mwenyezi Mungu anasaidia.
Ndio.
Ndio.
Uhai unapatikana, afya ipo.
Bwana, sisi tumefurahi sana leo umeweza kututembelea.
Nami pia.
Maana ni muda mrefu kidogo hatujakuona.
Muda mrefu kwa kweli.
Naam, tulikuwa tunaangalia hapa kama tulivyosema awali kwamba tunajaribu kutizama sheria inasema nini kuhusu makosa ya uhaini. Lakini pia tutafahamu makosa ya uhaini ni yapi.
Ndio.
Umeona, lakini baadaye pia tutakuja kuzungumzia sheria inasema nini kuhusu ukamataji. Bwana Njenga anapokuwa amefanya makosa, sasa tunataka kumkamata, tunatakiwa kuzingatia vitu gani vya msingi.
Sahihi kabisa. Naam.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Labda tu kwa kwanza tunavyosema uhaini, uhaini ni makosa ya namna gani?
Asante sana kwa maswali hayo, kwa swali zuri. Tunapozungumzia uhaini ni miongoni mwa makosa yanayoangukia kwenye makosa ya jinai. Lakini ukisoma sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16 kama ilivyofanya marejeo mwaka 2022 kifungu cha 36 39 39 ndio kinazungumzia masuala ya uhaini. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida au lugha ya mtu kuelewa, tunasema haya ni makosa dhidi ya serikali.
Ndio.
Kwa maana ya wewe unatenda makosa ima inaenda kuihujumu au kwenda dhidi ya serikali moja kwa moja.
Okay.
Ndio pale juu ukisoma kifungu cha 36 pale juu wanasema uhaini na makosa mengine dhidi ya serikali. Kwa hiyo unaweza kaona yale makosa yamewekwa kwenye fungu dhidi ya serikali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo au kuna matendo ambayo yakitendwa ndio haya sasa wanasema huu sasa ndio uhaini. Ila kimtaa mtaa tunasema labda mtu akitaka kuipindua serikali, uhaini mtu anaelewa kama vile kutaka kupindua serikali ndio uhaini, lakini kwa mujibu wa kifungu namba 39 kimetoa mambo mengi pale.
Ndio. Serikali, ndio. Okay.
Kuna vifungu vidogo vinne vinachambua uhaini ni matendo gani haya sasa yakitendeka ndio inaonekana huyu mtu kafanya uhaini. Kwa hiyo kifungu kidogo cha kwanza kimeeleza kama ifuatavyo, na mimi niko na sheria hapa uzuri, kwa sababu anasema mtu yeyote ambaye yumo ndani ya Jamhuri ya Muungano, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote, anamuua au anajaribu kumuua rais.
Ndio.
Kwa hiyo namba moja, mtu anayemuua rais au anajaribu kumuua rais, vitendo hivi inakuwa ni uhaini.
Ndio. Au anayejaribu kumuua rais. Uhaini.
Uhaini ndio.
B anasema akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano, huyo mtu yoyote akafanyaje?
Ndio. Ndio.
Anaanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya nchi anaanzisha vita dhidi ya
Vita dhidi
Jamhuri.
Jamhuri.
Jamhuri. Ndio.
Ndio maana nasema ni makosa dhidi ya serikali, jamhuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anapanga njama au anaamua mwenyewe kumuua au anajaribu kumuua rais.
Mua. Ndio.
Namba mbili, mtu yeyote ambaye anatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano.
Jamhuri Muungano.
Kwa sababu jamhuri maana yake ni serikali.
Serikali.
Hicho kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili wakaelezea zaidi. Sawa mpaka hapo, maana kifungu cha kwanza kilikuwa kinaelezea Omari Kilwanda mwenyewe ndo anatekeleza hilo jambo, anajaribu kumuua rais au anamuua mheshimiwa rais au anatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Omari mwenyewe Kilwanda.
Ndio. Ndio. Mua. Rais. Ndio. Muungano Tanzania. Ndio.
Kifungu cha pili kinahusu mtu Omari Kilwanda, lakini hayo matendo afanye yeye, anaamua kushawishi.
Okay.
Hapo ukisoma kifungu kidogo cha pili anasema mtu yeyote ambaye yumo katika au ndani ya Jamhuri ya Muungano, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote, anajenga nia kusababisha au kuwezesha kusababishwa au anajenga nia ya kuchochea au anashawishi au anashauri au kuhusia mtu yeyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababishwa yoyote kati ya matendo au malengo yafuatayo.
Ndio. Ndio.
A, asema kifo au kumlemaza au kumjeruhi au kufungwa au kumzuia rais.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa anasema mtu yote ambaye huko juu tuenda akaamua kupanga njama au kushawishi au kuhusia au kuwezesha mtu kumuua rais au kumjeruhi rais au kumlemaza.
Ndio. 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 Ndio.
Sema huyu wewe ukikuta bwana mkate mguu tu usimuue.
Ndio.
Sawa hapo rais.
Ndio. Ndio.
Basi yeye atakuwa anafanya kosa la nini?
Uhaini.
Uhaini. B, au akapanga njama za kumuondoa rais madarakani isivyo halali.
Ndio.
Hapa lazima ieleweke. Ni sheria nasoma hapa.
Ndio.
Maana yake hapa kumuondoa rais madarakani isivyo halali kutoka katika wadhifa wake wa urais au kumuondoa ufahari au heshima jina la mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hali. Tanzania.
Tunafahamu kwa mujibu wa ibara ya 33 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa nchi ndio anakuwa amiri jeshi mkuu, ndio anakuwa mkuu wa nchi na anakuwa mkuu wa serikali.
Ku. Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote kwa mujibu wa 39 kifungu kidogo cha pili b akijaribu sasa kushawishi watu kufanya kuhamasisha watu kuwaondoa katika sifa zake hizi, kumuondoa mheshimiwa rais, atakuwa anatenda nini?
Ndio. Ndio. Uhaini.
Uhaini. C akasema kupindua kwa njia zisizo halali serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Kwa mtu yeyote ambaye anashawishi au anawezesha kupinduliwa isivyo halali kwa serikali, maana ya Jamhuri ya Muungano.
Halali.
Tafsiri yake nini? Ukisoma katiba kuna njia za kisheria ambazo zinatambulika katika kuweza kupindua nchi au kubadilisha uongozi wa nchi.
Ndio.
Ndio maana hapa sheria imesema isivyo halali.
Halali.
Kwa hiyo mtu anafanya njia zile ambazo hazitambuliki kwa mujibu wa sheria za nchi kutaka kupindua, anasema kupindua kwa njia zisizo halali serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Muungano Tanzania.
Kwa hiyo mtu mfano hawezi kusemekana anafanya uhaini labda akiwa kwenye kampeni mathalan. Anasema sasa mimi naona serikali hii haitutendei 1 2 3, lakini sasa njia nzuri hii na hii. Kwa pale huwezi kusema ni uhaini, kwa sababu njia za kiuchaguzi zimo kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi.
Kwa sababu ipo. Ndio. Tiba. Okay.
So, kwa hiyo unahamasisha watu kufanya labda kuonesha madhaifu ya serikali mathalan, alafu sasa kupitia uchaguzi wa
Ndio.
Ndio.
kisheria ndio wafanye nini? Huyo wananchi wafanye maamuzi. Sasa pale huwezi kusema huyu bwana anafanya
Maamuzi.
Uhaini.
uhaini, isipokuwa
Yeah.
Ndio.
akifanya kinyume cha sheria.
Ndio.
Mfano akasema mimi ninavyoona hii serikali inakubalika sana. Kwa hiyo akatengeneza genge lake mtu, akaamua kutoa maneno ya uongo, maneno ya kashfa, akiwa na lengo labda kutaka kupindua serikali, au akaamua kutengeneza wanajeshi, au akaamua kikosi chake yeye mwenyewe anachokiona cha kusema sasa hapa sisi tunaenda kuteka mheshimiwa rais, au tunaamua sasa hivi mawaziri wote kila kitu hapa tunaenda kufanya nini?
Kupindua serikali.
Tupindue nchi sisi ndio tuwe madarakani. Sasa njia hii unaitumia haipo kwa mujibu wa sheria.
Huo ndo uhaini. Haipo kwa mujibu wa sheria, ndio.
Kwa hiyo hiki kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili C ndio kinazungumzia masuala ya kupindua kwa njia zisizo halali serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo huyu mtu anayepanga hivyo, inawezekana Omari umekaa hapa, lakini mimi naamua sasa, sionekani, naamua kuandaa watu au kushawishi kutokana na elimu yangu au akili yangu, najaribu kuwashawishi watu ili wafanye hilo jambo, maana yake wanakuwa ni uhaini. D, labda kuitisha serikali ya Jamhuri ya Muungano, bunge, mahakama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa mfano kutisha, unatishaje? Kwamba vile usema mimi hapa kama mnijui mimi ndo hivi na hivi. Kwa hiyo unaamua kuitisha serikali au unaamua kutisha bunge au kutisha mahakama.
Au naweza nikawafanyia hivi na hivi.
Hiyo pia inakuja kuwa nini? Ni uhaini. Lakini ukienda kifungu kidogo cha tatu hapa sasa anazungumziwa mtu yule, siwezi kusoma chote kama kilivyo, ila hapa anazungumziwa yule mtu ambaye anaamua kusema mtu yeyote ambaye yumo katika utii wa Jamhuri ya Muungano aliye na mashikamano na maadui wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hapa tunamzungumzia namba kifungu kidogo cha tatu kinazungumzia wale watu wenye tabia ya kufanya mashirikiano na watu ambao maadui wa Jamhuri ya Muungano katika kuandaa njama hizi juu, ima kumuua mheshimiwa rais au kupindua nchi, kupindua serikali, naye pia anaingia kwenye mkumbo huu wa kufanya kosa la uhaini, na adhabu zake kwa mujibu wa kifungu hiki kinasema ni adhabu ya kifo, adhabu ya mtu ambaye anathibitika
Ndio. Okay. Ndio. Kupindua serikali.
Tika.
kuwepo na uhaini.
Ndio.
Sasa hapa nimesoma vitendo vingi ambavyo si lazima viwepo vyote. Hata kama kimoja tu kithibitika umetekeleza, basi wewe unaingia kwenye kosa la kufanya nini?
Ndio.
Uhaini. Sika watu maana vizuri hapo.
Ndio.
Lakini sasa hiyo sisi tumezungumza katika muktadha wa kisheria jinsi ilivyo Tamkwa kwenye kifungu namba 39 kifungu cha kwanza mpaka cha 4 kinadadavua matendo gani yakiwemo ndio huyu mtu au hawa watu tunasema wamefanya kosa la uhaini na si vinginevyo.
Ndio.
Sasa kuthibitika, maana mtu anaweza akatamka tu, au sio bwana?
Ndio.
Lakini kwenye makosa ya jinai kuna test mbili, tuseme vipimo viwili ambavyo vinaangaliwa. Kipimo cha kwanza tunasema actus reus, ni neno la Kilatini lakini kwa Kiswahili tunakusudia kwamba tendo lenyewe lile limetendeka.
Ndio. Ndio.
Mfano kuua, kwamba unakuta mtu kweli kachinjwa.
Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kisheria tunasema kumuua mtu peke yake, kwamba mtu kaua, tendo limefanyika.
Ndio.
Hatuwezi kumfanya aliyeua au aliyefanya lile tendo moja kwa moja ndio kafanya nini, kusema kwamba huyu kafanya jinai.
Ndio.
Tunaenda katika testi ya pili ambayo inaitwa mens rea.
Ndio.
Nao ni neno la Kilatini, Kiswahili chake tunasema ni nia.
Ndio.
Nia yako nini? Tunaitaga mental element. Yaani wewe kipindi unafanya hiyo tukio, akili yako ilikuwa na nia gani? Hakumbe wasema jamaa kampiga huyu bwana kamuua, kumbe huyu bwana aliyeuawa ni jambazi.
Ndio.
Alimvamia usiku, alikuwa na mapanga, akaanza labda akamkata mkono mtoto wake. Huyu mwanaume alivyoona vile akatoka ndani, naye akawa ameshika panga akarusha. Sema kumbe kitendo cha kuua hiki kilikuwa kwa hakikuwa na nia.
Ndio.
Ndio.
Hakuwa na nia kuua. Hapa alikuwa anafanya self defense.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anajitetea yeye mwenyewe.
Anajihami.
Sio tu wana vizuri mpaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu anawezekana akatamka hayo maneno au akafanya hivyo vitu ambavyo vinasemekana kwa tafsiri hapa inawezekana ikaonekana huyu hii ni uhaini.
Ndio.
Lakini kwenye kufuata ushahidi ikabainika kwamba labda kulikuwepo na kitu kingine tofauti na hivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo unaweza kukuta kumbe hakuwa na nia hii.
Ndio.
Kama hakuwa na nia hii hawezi kuwa convicted au hawezi kuwa kuhukumiwa kwa kosa la uhaini.
Ndio.
Naam.
Naam, simamia hapo hapo kunywa maji safi salama wakuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro. Haya maji bwana yapo kwenye game miaka mingi sana, na nikwambie wakati wote muda wote wewe ujipate, na ukishajipata basi tutakwenda vizuri zaidi. Tunazungumza mambo mengi sana, tunaye hapa wakili Omar Kilwanda, tunazungumza naye mawili matatu, ni nini maana ya uhaini.